Tuelekee moja kwa moja hadi Mombasa. Twataka haki yetu. Hicho ndicho kilio cha makahaba na wasagaji kaunti ya Mombasa ambao walifanya maandamano wakilalamikia kuhangaishwa na askari wa kaunti hiyo ya Mombasa. Kando na hilo, wanataka kazi yao kutambuliwa na kuheshimika kama kazi yoyote ile. Mwanahabari wetu kutoka Pwani, Francis Mtalaki, ana kindumbwendumbwe hicho.
Wakiwa wamebeba mabango kulaani wanayopitia makahaba au wauzaji ngono kaunti ya Mombasa, sasa wanaitaka serikali kuwatambua na kuwa kazi waifanyayo ni kazi kama yoyote ile.
Customer anadhulumu. Yeah? Murder, violence, hakuna mtu anatulipa. Yeah. Tukienda huko tunaenda kwa room na client alafu anaenda up na hatulipi pesa. Na hiyo tunafaa turipoti wapi?
Hatuwezi kuaccess any services kwa health facilities.
Zaidi ya makahaba 200 na mashoga wanadai kutambuliwa na sheria kubadilishwa ili waweze kufanya kazi ya ukahaba kwa njia huru na haki.
Hii kazi tunafanya, tunauza ngono, ni kazi tunafanya kama watu wengine wanafanya ofisini.
Wanadai kuhangaishwa na maafisa wa baraza la jiji kaunti ya Mombasa kiasi cha wenzao kupoteza maisha.
Juzi sijalala usiku. One of my sex workers pale pale nyuma ya Nakumatt ameshikwa, ameenda na clients, amepigwa, amepigwa, amepigwa.
Na ikiwa zimesalia miezi 8 tu kwa uchaguzi mkuu kufanyika, inaonekana wamejihami huku wakitoa onyo iwapo matakwa yao hayatasikizwa.
Hassan Ali Joho, sisi tuna kura na tuko wengi. We are almost 40,000.
Wanasisitiza kuwa wateja wao ni watu wanaofahamika ikiwemo maafisa wakuu serikalini pamoja na viongozi wa kidini, lakini swali ambalo hawajapata jibu ni usalama wao. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.